Naam, kwa mara nyingine tena nipo na mzee Genje, mzee wangu mkubwa kabisa, nguli huyu wa mpira, nguli wa soka Afrika Mashariki na Kati, ni mchambuzi mkongwe sana ambaye anatuchakatia maswala mazima ya kisoka. Ni Nyavuni TV. Kaka, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi bwana, leo tunataka tumzungumzie Prince Dube ambaye ni usajili ambao wanayanga waliufurahia sana, lakini imeonekana kuwa mpaka sasa hivi bado wanayanga hawajafurahia usajili huo, kwa maana hata juzi alipewa heshima kubwa ya Dube Day, lakini bado hakuna kilichozaliwa na wamedauti ile performance yake kwa siku ile na michezo mingine ambayo iliyopita. Kwako wewe unalichakataje hili swala?
Kwanza Dube ni mchezaji kwangu mimi namchukulia ni mchezaji wa kawaida, sio mchezaji hatari, ni mchezaji mpira na ni mchezaji wa kawaida. Lakini pia ninapozungumzia kwamba, na ni kweli watu wengi sana wana doubt kwa Dube kwamba usajili sio kuwaje, wengine wakafika mbali sana kwamba Dube amelogwa, sio bure, kwamba kwa nini afungi. Mimi nimemwangalia Dube vision zake zote toka alipotokea Azam. Kwanza watu watakiwa wakae wajue kwamba Dube alikuwa wapi na alipokuwa Azam. Ni sahihi Dube kawahi kuifunga Yanga, kaifunga Simba na ndio alikuwa nyota wao mchezo. Na katika masteka zao basi yeye alikuwa anaongoza akiwa Azam kama ni sehemu ya kitovu au tegemezi. Lakini sasa ametoka Azam, yupo Yanga. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa wanampira wanatakiwa wawe na vitu kama vitatu au vinne. Alafu ndo ampe Dube jukumu lake. Moja, market ya Yanga tofauti na Dube. Nikimchukua Dube mimi kwangu namfananisha sawa sawa na Faisal Toto. Unamwona Faisal Toto alivyofiti akiwa Azam, lakini ujio, yani ule uwepo wa Yanga kama alikuwa na bakwa, kutokana hii brand ni kubwa kuliko mchezaji.
Uwepo wa Yanga kama alikuwa na backlog.
Sababu return ya Faisal ni ndogo sana, mpaka ilikopo ni mtu wa kutengenezewa.
Pesa Toto. Ndio.
Yaani nasema ndipo alipopikiwa, lakini kwenye kuitumikia alikuwa bado. Aina ya wachezaji wakubwa na yani wakubwa na ni hatari walipaswa kama akina Chama, akina Pacome, akina Yao. Sio, umeelewa? Hawa ndio wachezaji wanatakiwa tuwe nao kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Sasa mchukulie Dube alipotoka, angalia vision za Dube. Mimi Dube namchukua ni mchezaji wa kawaida. Kwa sababu toka awepo hapa Tanzania naweza kasema umwaka kabuni watatu au wanne.
Ndio.
Amewahi kuwa top scorer?
Hapana. Hapana.
Amewahi kuwa mshindi wa yani magoli mengi kumfuata top scorer?
Hapana.
Sasa unapo doubt maeneo gani unapokuja kudautia? Lakini una doubt akiwa yupo timu gani? Sababu ile timu kila mmoja ni wakomavu waliokuwa pale. Ukija ukiangalia kuanzia namba 8 mpaka 11 wote wanataka kufunga. Mpaka beki zinataka kufunga na zinafunga. Kina Jobu, akina Mwamnyeto, akina Baka wanafunga. Sijui umeelewa? Yaani unapozungumzia klabu ya Yanga return zake, maana yake asset yao sio Tanzania. Asset ya management ya kuingia katika format za kimpira na mbinu niangalie kimataifa. Sasa mchezaji Dube kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa apewe. Moja, inawezekana mfumo, japokuwa anaondoka kimpira, katika mchezaji mwenye miondoko ya kimpira hayupo kama Dube, lakini kwenye umaliziaji pale kuna matatizo kidogo, lakini matatizo yale sio kwenye kuroga au watu wanapozungumza kurogwa, never.
Swala la ushirikina halihusiani.
Upo maeneo gani? Ushirikina upo maeneo gani? Na mimi kwangu kama nitasema kwamba yule pale amerogwa Dube, kwa nini afungi? Kwa nini nisiseme kwamba Aziz Ki karogwa? Sababu ndio top scorer.
Ndio.
Aziz Ki ndio inatakiwa tumwambie kwamba huyu amerogwa. Kwa nini mpaka hapa tulipo ana goli moja na ana assist mbili? Tukienda kimataifa Aziz Ki sijajua, sijamfuatilia kama ana magoli mangapi. Lakini huyu Dube kwenye ngao kafunga. Sawa? Kwenye ngao zidi ya Azam kafunga.
Ndio.
Baada ya goli Faisal. Tunakwenda amewapiga AS Vita, hawa nani hawa? Hawa Vitalo. Kafunga Dube. Tumekwenda kimataifa hiyo. Amekwenda kuwafunga tena wale nani? Ila kwenye ligi yetu ya ndani wanadai kwamba huyu amelogwa. Je, na kule je? Yaani uchawi huu kwamba uwe ndani nje haufai.
Inawezekana uchawi
Hamna kitu hicho. Kwamba performance ya timu inavyokwenda na mchezaji.
Yupo maeneo gani? Lakini wakumbuke kwamba katika ligi ngumu Tanzania tumesimama kwenye namba 5, japokuwa watu wanasema namba 6. Na ukubwa wa ligi, ugumu wa ligi, maana yake wanaonana wenyewe kwa wenyewe, ambao wengine wanatamani ile timu kuchezea. Sababu wapo wachezaji wako Pamba, wapo Tabora, wapo wanahitaji kuja kuchezea Yanga na Simba. Sasa anaponana kabisa kwamba wewe, mimi nimekosa kuaminika kwa sababu yako wewe, cheza pia ni kuona na kaba mpaka kivuli chako. Sasa hatimaye na anajulikana kwamba yule mtu ameletwa pale, bi maana sehemu ya strikers ni namba 9 Adisiria. Anaposhindwa kupata matokeo, mabeki lazima umwangalie kwamba huyu asipate matokeo ili kibarua kiote nyasi. Sasa natakiwa mwalimu awe na kazi ya ziada ya kumpa mifumo na miondoko mingine, sio ile, sababu mechi zote anazocheza Dube miondoko inafanana na mabeki, sababu Dube yupo Tanzania hii, mabeki wanamfahamu. Sijui umeelewa. Sasa vitu hivi ni vitu ambavyo vya kitaalamu, pia ni science, pia unakokotoa kila jambo. Sasa kwangu mimi, kwa usajili wa Yanga na Dube wamvumilie, na hata mashabiki wamvumilie, lakini neno sijui kurogwa, sijui neno hapana.
Lakini mchambuzi Ngenje, kama ungeambiwa dirisha dogo tuwatoe wachezaji wawili hawana falsafa na sisi, yani falsafa yao haiendani na timu yetu ya Yanga. Kwa mfano wewe ndo umepewa hilo jukumu pale Yanga, ungetoka na wachezaji gani labda?
Wachezaji wawili wa aina gani?
Wachezaji wawili yote, ili mradi wawe wa Yanga, kwamba hawa na wachukua wengine wa kimataifa, hawa wakae pembeni kidogo, yani hawa siwahitaji.
Kwangu mimi kwa haraka haraka katika kiupoteaji, mimi namchukulia kwanza Baleke. Hilo angalizo la kwanza kwamba kwa Baleke, sababu kishapewa katika interview nyingi na mazoezini, hata kumridhisha mwalimu anashindwa. Kumridhisha mwalimu anashindwa. Lakini wa pili mimi naweza nikamwangalia, ila ndo anakuja kwenye mizani, Musonda.
Msonda.
Sijui umeelewa. Lakini ukimchukulia mchezaji na miondoko ya kiuchezaji, performance ya kiuchezaji, Dube ni mchezaji mzuri anayokwenda na movement ya mpira, ila panatakiwa uvumilivu wa hali ya juu, na Dube anatakiwa atulie sana, amfuate mwalimu ili wazidi kubadilisha miundombinu ya usteka wake ili aende akashinde.
Ndio.
Japokuwa nikimzungumzia Musonda watu wanaweza kashangaa kwa nini namzungumzia Musonda.
Na juzi amewapa raha watu wa Yanga.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwamba Musonda ni Mzambia, top scorer Zambia, anatoka Zambia anakuja huku, lakini kiuhalisia wa kimpira mechi za ndani Musonda alipotea.
Ndio.
Yani Musonda ni sawa sawa na huyu mchezaji wa ndani Mzize, Clement Mzize, yani performance yao na jinsi ya miondoko, na naweza nikasema Mzize ni zaidi ya Musonda.
Oh.
Sijui umeelewa? Sasa haiwezekani kwamba Mzize awe zaidi ya Musonda wakati Musonda ni mchezaji wa kigeni. Kwa maana hiyo kwamba mimi kwangu naweza nikamchukulia Baleke pamoja na Musonda ili niwaamini waendelee kujinoa zaidi na waendelee kuongeza kasi ya mazoezi na kuelekea kwenye matokeo.
Baleke. Hatujapagusa upande wa kipa, tunaona msimu zaidi ya mmoja Diarra pale anaendelea kukamata, anaendelea kuwa golini, lakini wenzetu tumeona wametoka kwa Manula, mara kaingia yule Mwarabu, mara sasa hivi tunaona Kamara anashika, yupo golini pale anafanya yake. Upande wa Yanga vipi? Upande wa golikipa?
Magolikipa. Kwa upande wangu mimi pia magolikipa baada ya namba 1 ya Diarra, lakini mwingine anafuata Msheli kwangu mimi binafsi. Na naizungumzia yani zile quality zake. Lakini Msheli asilimia kubwa anakuwa ni mtu mwenye injury zake sana. Na sijajua shida ni nini. Ni mazoezi anapitiliza au inakuwaje? Na ndio maana anashika huyu.
Yeah.
Lakini Diarra ndio tunasema namba 1 national team Mali, na ndio goalkeeper ambaye sasa hivi watu wanamwangalia sana. Na watu maafa kibao pale yanafika Yanga kwa kumtaka huyo Diarra. Lakini ndio kama tunasema ndio kitovu cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa Diarra. Lakini hawa wawili hawa kati ya Msheli na huyu aliyokuja sasa hivi, huyu ndugu wetu nani jina lake nimemsahau kidogo, ambaye hawa kwangu mimi nasema ni Msheli ni mzuri zaidi. Sababu uzuri wa Msheli anakwenda kimikono na anakuja kimiguu. Huyu mchezaji ambaye tuliomsajili huyu aliyosajiliwa namba 3 kwa miguu bado, yani kuanzisha mashambulizi goalkeeper bado. Na sasa hivi tunakwenda mpira kisayansi.
Playmaker wa kwanza goalkeeper anakuwa playmaker. Sijui umeelewa? Ndio maana Diarra anashika hatamu ya Tanzania mzima kuwa playmaker namba 1. Sijui umeelewa? Namba 2 ndio anakuwa katika licha ya picha ya uwanja.
Ndio.
Unaweza kumwona Chama au kulikuwa na Aziz Ki pale, kulikuwa na Redi Aucho, maplaymaker hao. Yaani wagawaji, wachezeshaji wa timu.
Sawa.
Lakini wa kwanza anaongoza Diarra.
Ndio.
Hajavunjiwa rekodi Tanzania na sidhani kama atavunjiwa rekodi.
Ndio. Ndio, tubaki na hilo kwamba hajavunjiwa rekodi Tanzania na sidhani kama atavunjiwa rekodi yake. Huyo ni Djigui Diarra ambaye alikuwa akizungumziwa na mchambuzi wangu Genje hapa, ambaye alikuwa anachambua mchezaji mmoja mmoja. Tulianza kwa Prince Dube pamoja na wengine wengi. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri na kama faida tumeipata sote. Mimi naitwa Heri Mpingashari, hii ni Nyavuni TV for more updates.